Ujazo wa bwawa letu ni bilioni 33 za ujazo, na tuna bwawa letu Mtera lina ujazo wa 3.7 bilioni. Kwa wale ambao wamepita kwenye mabwawa ya umeme, Mtera lina 3.7 bilioni za ujazo. Hapa tunakwenda kutengeneza bilioni 33 za ujazo. Kwa hiyo unaweza ukalinganisha ni mara 10 ya bwawa la Mtera. Kwa hiyo ni zoezi kubwa, ina maana tukisema ni hatua kubwa ya mradi, basi watu waelewe ukubwa wa mradi unakwenda kwa hivyo. Unaona hiyo picha hapo inavyochukuliwa, ukilinganisha hayo magari na hilo tutakuu, utaona magnitude. Hayo magari na hiyo mahema tuliopo yanaonekana kwa udogo sana, lakini hilo tuta linaonekana kwa ukubwa. Ina maana sasa ndo lenyewe linajieleza ukubwa wake ulivyo. Kwa hiyo hapa tulipo, ndugu Martin ulisema tuko ndani ya maji, unaweza ukawatisha watu. Ina maana zoezi litakapoanza leo, tunategemea maji yataanza kujaa, na hapa tulipokaa wote itakuwa ni historia kwamba leo tulikaa sehemu ya bwawa. Kwa hiyo sisi tuko sehemu ya maji. Na kwa faida, haya maji tulipokaa hapa sio yale ambayo tutatumia kuzalisha umeme. Maji tutakayotumia kuzalisha umeme ni kuanzia kwenye kina cha levo ya 163 mpaka levo ya 184. Hapa tulipokaa kitaalam tunasema ni dead storage, yani yale maji ambayo yametuama tu chini lakini hayatakwenda kule kwenye mitambo. Ili yaende inabidi yajae zaidi pale juu.